Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea Kigoma, ambapo mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Mashujaa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kupendezwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mechi hii ya Simba dhidi ya Mashujaa. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza mashambulizi mengi, lakini kutokana na uhodari mzuri wa Mashujaa kuzuia, basi Simba kipindi cha kwanza wakaweza kutoka empty pasipo kupata goli lolote. Lakini katika kipindi cha pili tunamshuhudia kocha Benchikha aliweza kufanya mabadiliko na kumtoa Fredi Michael Kublani, nafasi yake akaingia Willyessomba Onana, na hatimaye Willyessomba Onana mara baada ya kuingia katika dakika ya 57 aliweza kutengeneza nafasi ya goli la kwanza ambalo goli hili liliweza kufungwa na mchezaji Clatous Chama kwa ufanisi mkubwa na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba wakaendelea kuisachi klabu ya soka ya Mashujaa, na ndipo katika dakika 72 muuaji wa bao la kwanza Clatous Chama kwa utulivu mkubwa mara baada ya kupokea pasi ndani ya boksi iliyopigwa na fullback Mohamed Hussein Shabalala, basi Mwamba Lusaka Clatous Chama akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa.